Kuna wakati kwenye maisha unaweza ukakutana na mapito ambayo hata ukimsimulia mtu hawezi kukuamini kabisa. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo, najua kitakushangaza sana. Hichi ni kisa kinachomhusisha mwanamke mmoja mrembo ambaye anakili wazi leo anatuambia kwamba siku ya harusi yake hatakuja kuisahau. Hiyo ni siku ambayo alibakwa na wanaume watatu kwa wakati mmoja. Hii inauma na inashangaza na yawezekana usiamini kabisa, lakini huo ndio ukweli. Lakini ilikuwaje bibi huyu akabakwa na wanaume watatu, tena mbaya zaidi siku ya harusi yake? Kikubwa ungana nami ili tuweze kujua kiundani kisa hichi juu ya bibi huyu aliyebakwa siku ya harusi yake. Kisa chetu leo kinatukutanisha na mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Telly Gobanga, ambapo kipindi cha nyuma alikuwa akifahamika kwa jina la Telly Apondo. Hii ni kutoka Kenya. Telly yeye ni kama kasisi kuna moja ya kanisa linalopatikana nchini Kenya. Telly anaanza kutusimulia kwamba anasema ulifika wakati wa yeye kufunga ndoa, na ndoa yake alikuwa ameipania na ameipanga kwa muda mrefu kweli kweli. Maandalizi yalikuwa ni mengi na mazito, na alijipanga kupata watu wengi kweli kweli siku ya harusi yake, kwa sababu yeye ni kasisi kanisani, hivyo wafuasi anao wengi kweli kweli. Maandalizi yalipamba moto na kila kitu kikawa sawa. Lakini usiku wa kuamkia kwenye ndoa, Telly anasema kwamba anakumbuka alikuwa na nguo za bwana harusi ambaye mume wake mtarajiwa. Hivyo ana kila sababu ya kumwaishia asubuhi huko aliko ili aweze kuzivaa mwisho siku wakutane kanisani. Asubuhi na mapema majira ya saa 11 kasoro aliamka akamwamsha rafiki yake ambaye alikuwa akimwandaandaa ampelekee nguo mume wake mtarajiwa ambaye ndiye bwana harusi. Lakini wakati anampelekea, Telly anasema naye alimsindikiza, ikiwa bado hakujapambazuka apande gari daladala ili apeleke nguo hizo. Baada ya kupanda gari, mtu ambaye aliagizwa nguo, basi Telly taratibu akawa anarudi nyumbani kwa ajili ya kuendeleza maandalizi yake. Anaendelea kutusimulia, labda hapo ndipo wakati ambapo wabakaji walipata nafasi ya kumtia nguvuni. Alipokuwa akirudi njiani, alikutana na mmoja ya mwanaume ameegamia kwenye gari kwa mbele. Lakini alipompita tu, yule mwanaume alimtia nguvuni tena kwa nguvu bila hata kuweza kupokonyoka, na akaingizwa kwenye gari. Telly anasema kwamba alipoingia kwenye gari humo ndani alikutana na mwanaume mwingine pamoja na dereva, jumla wakawa watatu. Gari ikaondoka kwa kasi zaidi. Huku gari iko katika mwendo wa kasi, wale wanaume wawili nyuma waliendeleza zoezi lao la kumbaka. Maskini ya Mungu. Alijitahidi kujiokoa, kujipigiza huku na kule, lakini ilishindikana. Mdomoni walimwekea nguo ambazo asingeweza kupiga kelele zikasikika kwa vyovyote vile. Kwa uchungu, Telly anasema kwamba alilia sana huku akiwaomba waweze kumwachia kwa sababu leo ni siku yake maalum sana, wamwache aende kufunga ndoa. Lakini wanaume hao hawakutaka kumsikiliza, waliendeleza zoezi lao la kumbaka kwa zamu. Sasa ilipofika zamu ya dereva, alisimamisha gari naye akaja nyuma ili aweze kufanya zoezi hilo la kumbaka. Kiukweli bado Telly alikuwa na nguvu na aliendelea kujipigania, kujiokoa kwenye zoezi la yeye kubakwa. Japo mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Huwezi kuamini, Telly anasema haelewi nguvu ile aliipata wapi. Alifanikiwa kumng'ata mwanaume yule sehemu za siri. Baada ya kufanya jambo hilo, mwanaume yule alichukua kisu na kumchoma tumboni. Baada ya hapo wakafungua mlango, wakamtupa kwa nguvu na kwa hasira kali, alafu gari ikawasha mioto ikaenda zake. Hilo ni tukio ambalo lilikuwa limekaribia kuyamaliza maisha ya Telly kwa sababu alikuwa ana jeraha kubwa tumboni kwa kuchomwa na kisu huku akivuja damu nyingi sana. Telly anasema hapo ndipo alipopoteza fahamu, kiukweli alikuwa hajiwezi na hajitambui. Majirani walilishuhudia tukio ile asubuhi na mapema baada ya kuona bibi ametupwa kutoka kwenye gari iliyo na mwendokasi, wakaita watu kwa ajili ya msaada, wakaitwa na polisi pia. Lakini polisi walipofika pale wanasema kwamba Waliona Teli amepoteza maisha na hicho ndicho ambacho walikiamini. Kumbe wakati ule Teli alikuwa amezimia, maskini ya Mungu. Wakamchukua kwenye machela, wakampakeza kwenye gari, moja kwa moja wampeleke mochwari. Lakini wakati wapo njiani, Terry anatusimulia, anasema kwamba alianza kupata nafasi angalau aeme kidogo, huku akiwa na maumivu makali japo hakuwa na nguvu. Ndipo aliposikia maaskari wakisema huyu hajafa, twendeni tumpeleke hospitali. Gari ikageuzwa mpaka hospitali, Terry akafikishwa hospitali na kuanza matibabu. Hapo ni masaa 6 yamepita, huku na kule kuna tukio la harusi, mume na wageni waalikwa pamoja na ndugu mbalimbali wakimtafuta Terry bila mafanikio. Lakini walipokuja kupata taarifa bibie yuko hospitali, kikweli kila mtu alishtuka na alishikwa na huzuni na alishangaa kweli kweli. Matibabu ya Terry ya kuokoa maisha yake yalifanyika kiukweli, huwezi kuamini, madaktari waliweza kuokoa maisha ya Terry. Terry akawa na kovu kubwa sana tumboni mwake, huku akiwa na majeraha mbalimbali sehemu zake za siri kutokana na kitendo cha yeye kubakwa. Na ndoto ya mwanaume kutaka kumwoa Terry haikuzima. Mwanaume huyu alisema yuko tayari kumwoa Terry kwa yote ambayo yamemkuta, atamwoa tu, ni lazima waoane, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mipango yao. Lakini habari nyingine ya kusikitisha zaidi ni kuhusiana na taarifa kwamba kutokana na kisu ambacho Terry alichomwa tumboni kilienda kupasua hadi mfuko wa uzazi, hivyo Terry hatoweza tena kupata ujauzito. Hiyo ni taarifa ambayo haikumshtua mwanaume anayetaka kumwoa Terry. Akasema kwamba watoto ni zawadi, mimi nitakuoa hivyo hivyo kwa sababu huo ndo ulikuwa ni mpango wangu kukuoa. Hichi ni kitu ambacho kilimshangaza Terry na kuamini kwamba huyu ni mwanaume wa ajabu sana duniani na hajapata kumwona. Hapo hakuwa na jinsi, akakubali yuko tayari pia kuolewa na huyu mwanaume. Lakini baada ya miezi 7 Terry kulikava na kukaa vizuri, huwezi kuamini, ndoa ikafungwa na ni ndoa ikawa kubwa kwelikweli, sherehe ikawa nzuri, watu wakafurahi, wakaenjoy, wakaenda honeymoon. Maisha ya Terry pamoja na mume wake kwenye ndoa yakaanza. Na hapo ni siku 29 tu baada ya ndoa yake kufungwa, tuseme ni mwezi mmoja tu. Sehemu waliokuwa wakiishi ama nyumba waliokuwa wakikaa ilikuwa ina baridi kali kweli kweli. Siku hiyo Terry anatusimulia kisa kingine cha mwendelezo. Inawezekana hapa tunaweza tukasema kwamba labda Terry ana bahati mbaya kwenye maisha yake au Terry ana mkosi kwenye maisha yake, sijui ni nini. Anasema kwamba walisikia baridi sana yeye na mume wake. Mume wake akachukua jiko akaweka mkaa akakoka moto kwa ajili ya kuota, wakaingia nao ndani baada ya kukolea mpaka chumba kipate joto. Chumba kilivyopata joto, mume huyu alitoa jiko karudi ndani wakalala. Lakini kwa bahati mbaya, hewa ya mkaa carbon monoxide inafahamika ni sumu, ilikuwa imeshatanda chumbani mwao. Wao waliamini hiyo ni joto ambayo walikuwa wakiitafuta. Walipolala tu wakaanza kupata shida kuhema, kupumua kwao ikawa ni shida kwa sababu carbon monoxide imekolea na imetanda chumba kizima. Kikweli walipata shida kweli kweli. Wakaanza kupiga kelele kwa ajili ya msaada. Hapo ndipo watu walipokuja kuwasaidia, ikiwa wamechoka hoi bin taabani, mume wake ndo akiwa na hali mbaya kweli kweli. Wakachukuliwa wakakimbizwa hospitali. Usiku huo walipofika hospitali, maskini ya Mungu, taarifa zikaja kwa madaktari kutoka chumba cha ICU, wakasema kwamba mwanaume amepoteza maisha, lakini mwanamke anaendelea vizuri kwa msaada wa mashine. Kwa mara ya kwanza Terry anapoteza mume wake ikiwa ni siku 29 tu toka wafunge ndoa na yote aliyoyapitia kwenye maisha yake. Kwa uchungu Terry anatusimulia haya ndio matukio ambayo huwa yanamuumiza na analia kila akiyakumbuka. Safari ya Terry haikuishia hapo, anatuongezea kisa kingine kwamba labda yeye ni mwanamke shujaa kweli kweli kwenye maisha yake. Baada ya miaka kwenda, Terry anasema kwamba baada ya tukio hilo Terry alikuwa akisemwa na kusengenywa sana mtaani, jamaa na marafiki pamoja na ndugu, kwamba labda Terry ana mikosi, Terry ana bahati mbaya, labda kile kitendo cha yeye kubakwa kilisababisha mikosi kwenye maisha yake, hivyo ni ngumu sana, hawezi kuendelea kuwa na mwanaume, na hata akiwa na mwanaume basi ni lazima tu apoteze maisha. Simulizi ya maisha ya Terry ilivuma na kusikika kila kona nchini Kenya. Majarida na vitabu mbalimbali Kwenye media tofauti tofauti walisimulia simulizi ya Terry juu ya yale yote ambayo yametokea kwenye maisha yake, na hiyo ilikuwa mwaka 2005. Lakini Mungu si Asumani. Terry anatusimulia kisa kingine cha tofauti zaidi kwenye maisha yake. Anasema kwamba anajikuta ameingia tena kwenye ndoa ya pili. Ndoa ya pili ya Terry ilikuwaje? Na mwanaume huyu kwa nini anataka kumwoa Terry? Ikiwa ameyasikia yote yanayoendelea kwenye maisha ya Terry, majarida kwenye magazeti mbalimbali, Terry ndiyo simulizi na maneno ya kashfa, maneno ya matusi dhidi yake. Terry anasema kwamba alikutana na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mtu wa karibu, yawezekana alikuwa akiyafuatilia maisha yake toka kitambo sana, na wakawa ni marafiki tu wa karibu. Siku moja huyu bwana akamwambia kwamba anataka kumwoa. Hili ni jambo ambalo Terry anasema lilimshtusha sana kwenye maisha yake, kwa sababu alishajia pia hatoweza kuingia tena kwenye ndoa, hatamani tena mapenzi, na aliamini pia hatoweza kupata mwanaume ambaye angeweza kukubaliana naye kuweza kumuoa kutokana na yote ambayo Terry ameyapitia. Terry anasema kwamba mwanaume huyo anafahamika kwa jina la Tony na walikuwa wakisali kanisa moja. Tony alisema kwamba yuko tayari kumuoa, lakini Terry akamwambia kwamba jaribu kusoma majarida mbalimbali uweze kuifahamu historia yangu. Mwanaume akasema yote nimeshayasoma, lakini mimi nataka kukuoa, nimekupenda. Huu ni ujumbe ambao ulimshtusha sana Terry, akashangaa sana. Huyu ni mwanaume wa design gani ambaye anataka kunioa licha ya mapito yote niliyopitia kwenye maisha yangu? Kwa mara nyingine tena Terry anajipa moyo na hisia zinafunguka kwenye mapenzi, anajikuta amekubali kuolewa na bwana huyu. Mipango ya kufunga ndoa huwezi kuamini ikapangika, ndoa ikafungwa. Ni ndoa, Terry anasimulia, anasema kwamba ni ndoa ilikuwa kubwa kiukweli. Watu zaidi ya 800 walihudhuria sherehe hiyo, isipokuwa tu baba mkwe ndo mtu pekee ambaye hakuweza kuhudhuria kutokana na sababu wasizozijua. Labda alichelewa kulielewa jambo hili la kuolewa kwa Terry kwenye familia yao. Lakini baada ya mwaka mmoja Terry kuingia kwenye ndoa ya pili, anasema alianza kujisikia hali ya tofauti sana. Alipokwenda hospitali, huwezi kuamini, Terry anasema kwamba aliambiwa yeye ni mjamzito. Pia hili ni jambo lingine ambalo liligeuka muujiza kwenye maisha yake. Hivi ujauzito ameupataje na imewezekanaje kuwa mjamzito ikiwa alishaambiwa na madaktari awali hataweza tena kushika ujauzito kutokana tu na kile kisu alichochomwa na wale wabakaji kiliharibu mfuko wake wa uzazi. Kikweli Terry akalea ujauzito wake hadi kujifungua. Baada ya miaka 4 mbele, Terry anapata tena ujauzito wa pili, anapata mtoto wa pili. Terry pia akalazimika kuandika kitabu cha maisha yake. Ni kitabu ambacho kiliuzwa sana na kitabu ambacho kilipendwa sana. Na Terry amekuwa ni mfano wa kuiga nchini Kenya. Terry amekuwa mwanamke shujaa kweli kweli. Mpaka sasa Terry anasema yupo kwenye ndoa yake, anapendwa, wanapendana, ndoa yenye furaha, familia isiyo na shida. Hata ndugu wote kwa sasa wanampenda sana Terry. Jamii imekubaliana na yote aliyopitia Terry na kuyasahau kabisa na ameungana naye. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwa Terry. Lakini haya ndo mapito ambayo Terry anajaribu kushare nasi siku ya leo aliyoyapitia kwenye maisha yake. Vipi, ulisikiliza na kutazama kisa hichi? Una lipi la kusema kuhusiana na Terry? Je, ungekuwa wewe ungefanya nini? Asante. Tukutane kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe channel yetu. Hii inaitwa Bongo Leo.